Dulla hapa, mchambuzi Heavyweight kubwa zaidi. Taarifa za kimichezo zimekuwa ni nyingi sana. Simba bado anaendelea kushusha mashine za kazi. Simba bado anaendelea kutambulisha wachezaji ambao wanaenda kuongeza nguvu katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama katika mpira wetu wa Tanzania kumekuwa kuna wimbi kubwa la wachambuzi ambao inasemekana kwa taarifa ya kwamba wanatumika. Hizi taarifa kwa wachambuzi zipoje? Nipo na mchambuzi mwenyewe hapa, atasema kuna athari gani ambazo zinapelekea katika soka letu wachambuzi kutumika. Dulla, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, mambo yanasonga. Yeah.
Mambo yanasonga na tumekutana wasaa maalum ama wasaa ule wenyewe wa kimichezo ni mengi sana. Bwana mnyama Simba yupo kule nchini Misri. Kubwa zaidi anakita kambi, maandalizi yanafikia pazuri. Umetazama baadhi ya maandalizi ya Simba na mazoezi ya siku mbili tatu ambayo yamekuwa yanaendelea. Kipi ambacho umegundua kwa namna ambavyo Mwalimu Fadlu Davids lakini pia wachezaji wapya ambao wametambulishwa kikosini?
Yeah, of course, kwenye pre-season siku zote mara nyingi kunakuwa kuna vile vipindi. Yeah, mimi sijasomea ukocha lakini tu kwa sababu najifunza funza kwenye mitandao najua kwamba kunakuwa kuna kipindi ambacho mwalimu kwanza anatafuta utimamu wa kimwili wa wachezaji. Kutakuwa kuna mazoezi mbalimbali ya kufanya wachezaji kwanza wawe fit. Baadaye kunakuwa kuna kipindi pia cha kujaribu kucheza mechi mbalimbali ambazo zina uzani tofauti, mechi nyepesi sana, mechi ya wastani pamoja na mechi yenye uzito kidogo, kwa ajili ya kujua wapi ambapo timu yake ni bora. Utajua vipi? Kupitia labda mechi nyepesi utajua wapi timu yako ni bora. Kupitia mechi size utajua wapi ambapo panahitaji kuboreshwa. Kupitia mechi ngumu utajua madhaifu yako. Kwa hiyo ni kipindi ambacho timu kwa sasa hivi bado, kwa sababu unajua pre-season at least kwanza iweze kukaa walau siku wiki moja ili mwalimu kuweza kupata chochote. Kwa hiyo bado maandalizi yanaendelea vizuri, naamini hivyo, na usajili naamini bado unaendelea kufanyika kwa sababu mpaka tunavyozungumza kuna wachezaji kambini wapo ambao hawajatambulishwa. Kwa hiyo wapo kikosini ila utambulisho bado.
Wapo kikosini.
Kwa hiyo na muda utaongea kwa Simba kama ni usajili mzuri au vipi, lakini tunasubiri. Lakini kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye michuano ya CHAN, na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba wataongeza wachezaji wawili wasiopungua wawili, yani angalau wawili ambao watawaona wanafaa kutoka kwenye hii michuano ya CHAN. Labda ije kutokea otherwise, lakini kwa mpaka jana kwa taarifa ambazo nimepokea ni kwamba at least wawili wanaweza wakaongezwa kwenye michuano hii ya CHAN kutokana na watakachokionyesha wachezaji, sababu kwenye michuano ya CHAN si unajua kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa na uzuri wanacheza kwenye vilabu vyao vya nyumbani. Kwa hiyo Simba wanaweza wakapata hapo wawili na wakaweza kuwaongeza.
Dulla, umetazama mazoezi ya siku kadhaa ya Simba hizo siku mbili tatu, wachezaji tunaona kwenye picha ni kama wanafurahi, lakini pia mazoezi yanaendelea vizuri. Ipi ni faida ya wachezaji kukutanika mapema kama hivi, lakini pre-season imeanza mapema kwa upande wa Simba? Ni namna ambavyo Fadlu Davids ni kama anautafuta muunganiko mapema wa timu.
Yeah, of course. Hiyo ndo faida kubwa zaidi kwamba unapokuwa unafanya maandalizi, kwa sababu unapokuwa unawahi kufanya pre-season maana yake unatengeneza mazingira ya kuwa na maandalizi bora zaidi katika muda ambao timu inahitaji kupata muunganiko, kwa sababu mara nyingi pre-season inaletwa kwa ajili ya mambo mengi, lakini hata wale wachezaji wapya kuadapt kwenye aina ya system ya timu jinsi ambavyo wanacheza, lakini muda wa kufahamiana na wachezaji nyota ambao walikuwepo kwenye kikosi ndio huo muunganiko wenyewe sasa. Kwa hiyo unapokuwa umekuja mapema, manake kama maandalizi yanaanza mapema, Simba inakuwa inapata muda mrefu au timu yoyote inakuwa inapata muda mrefu wa kuweza kujiandaa na kuweza kuimplement kile ambacho wanahitaji kukifanya kwenye msimu husika na kujua wapi ambako kuna weakness. Na unajua muda mwingine pia inasaidia kwa sababu unapokuwa unaanza pre-season mapema, hata kama ikatokea kuna jambo ambalo umekuja kuligundua baadaye, labda mfano ukaona mbona kama kuna eneo lina miss, unapata muda wa kuboresha na labda kama kwenye kusajili au kunini kwa mapema, tofauti na ukichelewa. Maanake ukichelewa, ukija ukachelewa kunotice kwamba kuna shida, alafu dirisha unakuta ndio linakaribia kufungwa, uanze kutafuta mchezaji na nini, inakuwa inachukua muda. Kwa hiyo kwa upande wa pre-season naona Simba wamefanya jambo la maana sana, na imekuwa kawaida yao by the way.
Simba
Yeah, sana imekuwa kawaida, kila msimu pre-season zao huwa wanawahi na wanazifanya kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo imekuwa kawaida yao na niwapongeze tu kwamba wamekuwa na maandalizi mazuri kila mwanzo wa msimu. Na hapa sasa ndo tunapata picha kwamba Simba kwenye swala la uongozi Huwa wanajitahidi kwenye maandalizi ya timu by the way. Ila tu muda mwingine kinachowaangusha labda ni wachezaji wenyewe, labda sajili na vitu kama hivyo, lakini kwenye maandalizi tu kama maandalizi, of course kila timu inatamani kwenda kupata maandalizi bora kama yale.
Kama ya Simba.
Yeah, kama hivyo kwenda nje ya nchi, sio kila timu inaweza ujue. Kuna timu inaweza ikaona kwamba bana nje ya nchi sio lazima. No, inawezekana kwa sababu ya
Ya pesa. Tunaona Azam FC wa pesa ipo lakini wameenda Arusha kuweka kambi. Kwa hiyo
ndio maana nakwambia, yani unajua Azam FC lakini sio ndugu yangu bana.
kwamba
Azam FC. Azam FC pesa wanayo, lakini tu wameona muda mwingine kwamba sio necessary kutumia mapesa chungu mzima. Nafikiri sasa hivi kuna vitu wanaanza kuvifanya kiakili na kiustadi zaidi.
Dula, usajili wa Simba, nyota wapi ambao wametambulishwa kikosini? Tutegemee nini kwa mwalimu Fadlu Davids? Hawa wachezaji natumai unawajua vizuri sana.
Yeah.
Tutegemee testi ya aina gani kwa mwalimu Fadlu msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa nategemea kuona zaidi mpira fulani ambao ni wa kudominate zaidi, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa na wanaohusishwa kusajiliwa wana unyumbulifu, uwezo mkubwa wa kukaa na mpira wakiwa nao mguuni.
Tushambulie sasa hao wachezaji.
Sasa hiyo inakuwa of course wote. Kwa mfano hata huyu Mohamed Bajaber ni mchezaji ambaye anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni. Maana yake unapokuwa na mchezaji wa aina hii, kuna uwezekano mkubwa wa timu pinzani kujaribu kusogea chini zaidi kuzuia muda mwingi wa mchezo kuepusha hatari. Lakini kumbuka kuna mtu kama Elie Mpanzu bado yupo ambaye alikuwa anazua mijadala, ataendelea kuwepo pale. Kuna Jean Charles Ahoua, kuna Neo Maema ambaye ana sifa za kuweza kupokea mpira baina ya mistari, ana uwezo mzuri wa kucontrol mpira, auendi mbali, maana yake close control, combination play yake ni nzuri. Kwa hiyo maana yake naye akiongezeka kwenye kikosi kunakuwa kuna, alafu kuna jitu mwitu msitu Jonathan Sowah alipo pale kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo maana yake hapo tunafikiri unapata picha kwamba Simba ya inayokuja unasakwa, unasakwa, unababuliwa, unafungwa.
Aina ya wachezaji ambao umewataja, taswira ambayo inakuja mbeleni ni Simba ambayo
Inashambulia, unasakwa, unasakwa, unapasuka. Hiyo ndo Simba ya msimu huu. Of course sasa hapa kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua na niwaambie tu hata Faisal sio kwamba deal limekufa.
Bado lipo. Kama kumepoa hivi.
Yani ni kama kumepoa, lakini watu bado wanaendelea kuangalia kukitokea upenyo wowote. Nisikilize, kukitokea upenyo wowote unaojua wewe kwenye issue ya Faisal, Simba wanaitumia hiyo upenyo. Yaani wowote, yani ndogo wanapita nayo.
Hapo tu. Wanapita naye.
Kama hawapo hivi. Lakini ndio hivyo mimi nakwambia. Ndio hivyo nakwambia.
Kwa hiyo hii inatupa tafsiri kwamba ni Simba yenye mabadiliko ya kiasi kikubwa sana chini ya Fadlu.
Yeah, of course naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Na labda tu kutokee circumstance mbalimbali, kwa mfano majeraha. Manake ni vitu ambavyo huwezi ukavipredict, lakini kinaweza ika affect. Lakini naona kutakuwa kuna mi wasiwasi wangu kidogo kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu kama hivyo kuna Rushine De Reuck, kuna Chamu pamoja na Brother Hamza. In case ameumia Rushine De Reuck, kwa sababu anaonekana ana ile record ya kuumia, ingawa sitaki kupredict hivyo kwa sababu unajua sio vizuri, na mazingira na nini ni vitu viwili tofauti. Anaweza akafika hapa akacheza vizuri, sababu hata Shomari Kapombe ameshawahi kupata majeraha mabaya sana, lakini Simba walimvumilia mpaka akaja kuwa stable bila kuwa na majeraha. Kwa hiyo naweza nikasema sio mbaya, ni sehemu ambayo inahitaji kuboreshwa, lakini kwa mfano kukipatikana fullback namba 2 ambaye atakuwa anasaidiana na Shomari Kapombe itakuwa better zaidi. Na upande wa kushoto fullback namba 3 kulikuwa kuna Mligo, lakini vile vile kuna Ernest Malonga ambaye tayari kwa taarifa yuko Misri anafanywa assessment kwanza kabla ya kuweza kupewa mkataba. Ingawa kwa upande wangu namuona ni mchezaji mzuri tu.
Wa Singida.
Yes, ingawa watu wanajua ni winga, yule ni fullback wa kushoto. Winga huwa anatumika tu in case kwa sababu ya uwezo wake wa kushambulia, lakini yule asili yake, eneo lake ambalo amekuwa akicheza ni winga wa kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kidogo kwenye eneo la ulinzi naweza nikasema kutahitaji zaidi nguvu. Ya, lakini kwenye eneo la kiungo kwenda mbele naona ni timu imebalance.
Kuingia kwa Mohamed Bajaber kazini kwa nani kuna kazi pale Simba, kwa sababu Mwamba anasikia anakipiga kote kote, winga ya kushoto na ya kulia na katikati anazima.
Mohamed Bajaber kwanza ni kijana mdogo miaka 22, kwa hiyo anakuja kwenye timu ambayo Ina wachezaji bora. Kwa hiyo hata yeye binafsi kwanza anatakiwa ajipambanie, ahakikishe kwanza anaaminisha walimu kwamba anaweza kusustain kwenye muda. Na historia yake inaonekana ni mchezaji ambaye anachukua muda mrefu sana kabla ya kuja kuperform vizuri. Kwa hiyo watu wasianze kumtegemea hapo kwa hapo eti akaanza kuperform, no, kwa sababu bao lake la kwanza toka amesajiliwa na Nairobi City Stars, umeelewa? Imemchukua zaidi ya michezo 25 kabla ya kuja kufunga bao lake la kwanza kwenye career yake akiwa na Nairobi City Stars, ambao ndo timu yake ya kwanza by the way katika kikosi, katika top flight, kwa sababu si alitoka kwenye academy ya Starfield. Kwa hiyo timu yake ya kwanza kucheza ndio hiyo Nairobi City Stars. Ameenda michezo 25 kabla ya kuja kufunga bao lake la kwanza. Of course msimu unaofuatia akaenda michezo 11 kabla ya kuja kufunga bao lake la kwanza. Msimu unaofuatia tena akaja akacheza michezo 13 kabla ya kufunga bao lake la kwanza. Kwa hiyo nafikiri unapata picha kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa anahitaji zaidi muda. Ingawa hiyo nimezungumzia kufunga. Sababu huku Simba pia kuna Kibu Dennis ambaye anaweza akaenda hata michezo 20 asifunge, lakini akawa kwenye first 11 na ana offer kitu fulani kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Mohamed Bajaber kwa haraka haraka siwezi nikapredict kwamba nani ataenda kuumia au nini. Itategemea na mwalimu anataka kuimplement kitu gani kwenye aina yake ya uchezaji na nini ambacho anakiona kwenye character za hawa wachezaji. Pengine anaweza akapata kitu bora zaidi kwenye msimu unaokuja. Yeah.
Kulikuwa na taarifa za Elie Mpanzu. Hizi taarifa zimekuja ghafla sana kwamba Elie Mpanzu hajaripoti kambini. Nikasema nitakutana na ndugu yangu Dulla hapa hivi wote tutazungumza. Hizi taarifa za Mpanzu ni kama zilivuka kwa nguvu sana.
Unajua of course na ndio zimeleta mkanganyiko huo baina.
Tumzungumzie kwanza Elie Mpanzu ambaye watu hizi taarifa zilikuja ghafla sana.
Yeah, of course ni mimi nilizungumza katika ni jana hiyo hiyo nilizungumza nikasema Elie Mpanzu kuripoti kambini ni swala la masaa. Na kweli simekuwa hivyo. Nilizungumza nikasema ni swala la masaa na kweli baadaye akaja akaripoti. Kwa hiyo nilikuwa correct, na kwa sababu nilikuwa nishapata undani kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa anajiunga na kambi muda si mrefu, na mpaka muda ule natoa ile interview ilikuwa tayari yupo angani anaelekea Misri. Sawa, kwa hiyo ni mchezaji mkubwa. Yeah, Elie Mpanzu sana, ni mchezaji mkubwa sana.
Inaonyesha tafsiri kwamba ni mchezaji mkubwa.
Na imagine ndo kwanza ana nusu msimu tu, lakini anazungumzwa utasema ana misimu miwili kwenye ligi. Ana nusu msimu yule.
Kwa nini wachambuzi wanatoa taarifa ambazo wao ndio tunawategemea katika sekta na sisi pamoja wote kwa ujumla wanahabari, lakini kuna muda ni kama tunaupotosha umma Dulla.
Of course siko kwenye nafasi ya kuwazungumzia zaidi wachambuzi.
Lakini kuna taarifa zinatoka ni kama sisi ambao tupo kwenye tasnia ya habari ni kama hatuitendei haki kazi yetu.
Ndio maana nikasema unajua sipendi sana kuzungumzia wachambuzi wengine. Umeelewa? Unless kuna jambo crucial sana ambalo naweza nikatumika mimi kama eneo kwa sababu ya nafasi yangu, naweza nikashauri na nini. Lakini mimi kama mimi sipendi kuzungumzia wachambuzi wengine. Kila mtu na mambo yake anaona yeye, kila mtu na jinsi anavyoona yeye kwenye fikra zake, huwezi kumpangia. Lakini tu kwenye issue ya Elie Mpanzu, of course hata Yanga wao walitumika kuianzisha hii issue, kwa sababu nakumbuka Ally Kamwe ndo alikuwa mtu wa kwanza alisema kwamba bwana mimi nitakuwa naitwa Eli. Umeelewa? Na baada ya hapo kukawa kukatumika, kuna picha pia ilitumika ambayo ni inaaminika ni picha ya Elie Mpanzu, lakini waliiweka katika mfumo wa kivuli na kusema kwamba atatua katika klabu ya Yanga na ni mchezaji ambaye atawaumiza watu na nini. Kwa hiyo Yanga wenyewe walitumia namna fulani ya kupika huu mchuzi ambao baadaye ukaja ukapikika na ukaiva, watu wakaanza kuula. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unajua media lazima zipate habari na nini. Kwa hiyo media zikaona kwamba okay, kuna story hapa. Mpanzu kuna nini, kuna nini na hivi issue ya kama hivyo wamechelewa mazoezini na nini, ikazidi kuwa story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe walihusika kuianzisha. Sasa nitashangaa kama wata complain chochote kuhusiana na hii story. Au naongopa ndugu yangu.
Ni sahihi kwa sababu Ahmed Ally jana ameshuka na andiko ambalo linamhusu mchambuzi na lile andiko likawa lina hisia kali sana, na baada ya hapo hata Dulla wewe ukasema ya kwamba kijana wangu Hans Rafael kwa hapa kweli, na wewe pia ukaamua upite na Hans Rafael. Kwa nini uliamua kuandika vile baada ya kumuona Ahmed Ally kushusha lile andiko, na andiko la Ahmed Ally lilikuwa ina hisia kali sana kwa wachambuzi?
Unajua Ahmed Ally kwanza, kwa nilivyosoma andiko lake niliona zaidi amemdirect Hans Rafael, kwa sababu Hansi lile andiko lililenga kuichafua taasisi ya Simba kwenye especially kwenye kitengo cha habari ambacho kipo chini ya Ahmed Ally mwenyewe, si ndio bwana? Na Ahmed Ally akaamua amjibu direct kwa sababu yeye pale kwanza aliiweka clear, akasema mimi sitaki kushindana na waandishi kwa sababu naheshimu waandishi, najua kazi wanaofanya, ila nataka nijue wewe upo chini ya nyuma ya nani kwenye hili sakata. Na mimi namuelewa Ahmed kwa sababu naamini mimi unajua kwa nini naamini kwamba Hans nyuma kuna kitu, ni kwa sababu kuna taarifa za maoni alafu kuna taarifa za kuambiwa. Mimi nikikwambia fulani yuko Misri, kwa sababu mimi sipo Misri, tafsiri ya haraka haraka nimeambiwa na mtu ambaye yupo Misri. Siwezi nikatoa maoni ya kitu ambacho kinatokea Misri kwa sababu sijakiona. Sijui unanielewa point yangu. Kwa hiyo yeye akisema kwamba kitengo cha habari cha Simba kinafanya kazi ya kuhakikisha unazima utambulisho wa Mohamed Hussein kwenda Yanga, tafsiri ya haraka haraka, kwa sababu yeye hayupo ndani ya kitengo cha habari, kuna watu wamempa taarifa.
Bwana akasema hivi.
Walompa taarifa sio Simba sasa. Obviously hawezi wakawa Simba. Ina maana kuna watu wapo behind walompa taarifa. Na nani ambaye atakuwa amewapa taarifa? Tunakuja kwenye prediction, tunaamini ni mpinzani tu wa Simba. Sio, unanielewa?
Ambaye ni hii Young African.
Inawezekana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimkwaza huyu Ahmed. Lakini kwenye ile andiko lake la pili akasema kwamba yeye kosa lake ni nini kusema ukweli? Yeye amejuaje kama ule ni ukweli? Umeelewa? Kwa sababu yeye kaambiwa, sidhani kama alienda pale kwenye kitengo cha habari akafika akaanza kusikiliza, bana kwenye kikao tunataka tufanye hivi tufanye. Yeye lazima atakuwa kaambiwa. Sasa kwa sababu kaambiwa, yeye amejiridhisha vipi kama ni ukweli? Na wakati hiyo taarifa hata Yanga washai kuzungumza kwamba wanapora mchezaji mkubwa kutoka Simba na Ally Kamwe alivyosema Eli na vitu kama hivyo na nini, si ndio ikawa hivyo. Sasa kwa nini Hans aseme hivyo? Alafu kingine katika ile iliyoandikwa akasema kwamba nimeona mashabiki wa Simba wasiendelee kunini kuwekwa roho juu na kuve. Sasa toka mimi ukiwauliza mashabiki 100 wa Simba kwamba je, Hans ashawahi kuwapigania, watakwambia hapana. Katika 100 labda wawili tunaweza kusema ndio. Lakini Hans toka lini kaanza kupigania mashabiki wa Simba? Yaani mimi ndio kitu ambacho najiuliza.
Na baada ya hapo ukaandika pia andiko pale ukasema ya kwamba ni muda sasa wewe kujirekebisha, una mambo mengi sana ya kujifunza kwenye tasnia ya habari, kwa sababu bado unahitaji mambo mengi, lakini pia ukumbuke Simba ni klabu ambayo ina wafuasi wengi Instagram kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo kwenye hiki ambacho unakifanya hakipo sawa. Kwa mujibu sasa nimekunukuu wewe.
Yeah, of course nimeandika kwenye sio Insta tu, kwenye mitandao ya kijamii Simba Sports Club.
Nimekunukuu ni kama unampa sasa ushauri Hans kwenye
Yeah. Yes, Simba Sports Club ni timu ambayo inafuatiliwa zaidi, asikudanganye mtu yoyote. Nyewe ni waandishi, mnajua ukweli kwamba content gani huwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hiyo inajulikana. Nikiuliza waandishi zaidi ya 10 wataniambia za Simba, si ndio? Nilikuwa namalizia kwenye lile andiko, kuna sehemu moja hujaniuliza. Ile andiko lake la pili, kwa sababu baada ya Ahmed kuandika, Hans alikuja alijibu. Akasema kwamba no, lile andiko la kwanza kabla la pili. Andiko la kwanza ukiachana na kumshambulia Ahmed, amemshambulia mtu alotoa taarifa. Si unanielewa? Akasema kwamba ukijaribu kufuatilia hizi taarifa zilipoanzia hizo za nani sasa, za Mpanzu kugoma kupokea simu na nini, zilipoanzia, anamaanisha nini?
Mpanzu.
Kwamba yeye akitoa taarifa zake hakuna ajenda, ila wenzio akitoa kuna ajenda.
Ajenda.
Sasa ina maana haheshimu maoni ya wengine, haheshimu maandiko ya wengine. Yaani akitoa wenzi zake, akitoa wana ajenda, akitoa yeye, sababu yeye ametumika kwenye issue ngapi? Kwenye issue ya Balakonte. Si alimsainisha akasema Balakonte amegoma kucheza Yanga, anaitaka Simba, lakini Yanga wamemalizana na Isfaxien.
Na hiyo pia nayo alitumika.
Kwenye issue ya Lassine Koma, mimi Lassine Koma nimepokea taarifa tarehe 6 Juni kutoka kwa mtu wa ndani ya taasisi ya Simba. Ananiambia mwalimu amemkataa Lassine Koma. Hiyo Juni 6 hakuna tetesi zozote za Lassine Koma kuhitajika na timu yote kutoka Tanzania. Si unanielewa? Lakini mwisho wa siku nakuja mwezi mmoja baadaye nasikia eti Simba na Yanga zinachuana kwa Lassine Koma, mchezaji ambaye nimepokea taarifa zake Juni 6, mwalimu amemkataa. Sasa mwisho wa siku nini? Unanielewa bwana?
Bana Dulla, ni rasmi, Anthony Mlingo ni Msimbazi. Hii taarifa ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba ambaye wamemtambulisha hivi punde. Ni mchezaji wa aina gani? Simba wameona nini kwenye huyu mchezaji? Tunaomba utudavulie sasa.
Yes, Anthony Mligo, kwanza before sijamdadavua, nabidi niweke clear. Anthony Mligo ni fullback wa kushoto ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Namungo. Ni mchezaji mzuri kwa sababu mpaka anasajiliwa na Simba manake alikuwa na performance nzuri, si ndio? Kwenye hii nafasi kulikuwa kuna mvutano kidogo kwa sababu Simba Sports Club walimsainisha Miraj Hassan kutoka Coastal Union. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kocha Fadlu yeye pendekezo lake lilikuwa Mligo na si Miraj. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi sasa Simba waongee na kocha. Lakini kilichokuwa kinawawia ugumu kwa Simba kutaka kumchukua huyu Mligo kuliko Miraj ni ishu moja tu, kwamba kulikuwa kuna ishu ya zaidi zaidi kulikuwa kuna ishu ya nini ile wakala, sitaki kuiongelea sana, lakini yule wakala ambao anamsimamia huyu Simba ni design kama hawamuelewi kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo kikatokea mvutano hapo, mwisho wa siku akaona wachukue pendekezo la mwalimu. Kwa hiyo alisafiri na timu Misri na utambulisho wake umefanyika kule kule. Ni mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye tunategemea kuona atakuja kuonyesha nini, kwa sababu kwa sasa hivi chochote nitakachokwambia kitabaki kuwa kama tuseme kama maoni tu, lakini nahitaji zaidi kumuona katika timu yenye pressure na katika nafasi ambayo ametoka kuitumikia mchezaji ambaye ameipa hiyo nafasi mafanikio makubwa kwa muda mrefu sana, ambaye ndo Mohamed Hussein. Kwa hiyo naona ni mchezaji ambaye anaenda kukutana na pressure kubwa sana kwenye eneo la beki wa kushoto.
Namna ambavyo tumezungumzia kuhusiana na Mligo, ni wazi mimi na wewe tuzungumze, ni mchezaji ambaye Simba watanufaika na makubwa, japokuwa amesema tusinene tukamaliza.
Of course ni kijana mdogo, kwa hiyo tumpe muda. Unajua ni mzawa pia. Na kuna namna nimeona kwenye mtandao kwamba unajua kwa sababu Mohamed Hussein inajulikana kwamba anaenda Yanga. Sasa kuna andiko fulani aliliandika Ally Kamwe akisema kwamba kuna wachezaji
Wanahangaika kumpata mbadala.
wachezaji wa ndondo. Sasa kashasajiliwa ilo eneo nini huyu Mligo, Anthony Mligo. Sasa natumai kwamba Anthony Mligo ataichukua hii kauli na kuweza kuonyesha performance yake, kwa sababu kama Ally Kamwe alisema ni mchezaji wa ndondo, maana yake alikuwa anamaanisha mchezaji atakaenda kuziba nafasi ya Mohamed Hussein.
Hussein.
Sasa kitendo tu cha kumuita mchezaji ambaye ameji-establish, anajituma kwa ajili ya kutengeneza future yake na career yake, mchezaji wa ndondo, hizo ni kumvunjia heshima, kwa sababu mpaka kufika level ya Mohamed Hussein hufiki tu. Kuna muda mwingi sana wa kujifunza hapo katikati, kwa sababu hata yeye kipindi anatoka Kagera Sugar anakuja Simba Sports Club hakuwa Mohamed Hussein huyu ambaye ameondoka. Umeelewa? Maana kuna vitu vingi alikuja aligain hapo na mpaka akawa experienced enough kuweza kuwa Mohamed Hussein wa sasa hivi. Kwa hiyo hata huyu Mligo naye anakuja akiwa bado mchezaji ambaye ana mengi ya kuja kujifunza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita sijui wachezaji wa ndondo sijui na nini, kuwakebehi wachezaji sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini kwamba Mohamed, namaanisha Anthony Mligo atakuja kuiofa Simba kwenye maeneo mengi, lakini sitaki kusema kwamba anakuja kuziba nafasi ya Mohamed Hussein kwa sababu bado kijana. By the way, Simba wanaangalia uwezekano wa kusajili mchezaji wa kimataifa katika hilo eneo. Nimekutajia Ernest Malonga, lakini kuna mchezaji ambaye pia yupo Joseph Ngwemo ambaye alikuwa anafanya majaribio lakini wamemuacha. Lakini kitendo tu cha kutafuta majaribio, kumfanyia majaribio mchezaji wa kimataifa anaocheza katika eneo hilo, maana yake tayari Simba wanajua kwamba wanahitaji mchezaji wa kimataifa katika eneo hilo. Lakini kulikuwa kuna Khadim Diaw ambao walishindwana naye kwa sababu ya maslahi. Al Hilal walikuwa wanataka pesa nyingi na Simba hawakuwa willing kutoa. Kwa hiyo maana yake pale kuna nafasi kubwa sana ya kuwepo mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo Mligo atakutana na competition ya mchezaji ambaye atasajiliwa wa kimataifa kwenye eneo hilo, na probably kwa asilimia kubwa anaweza akawa Malonga. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna competition. Nini atakachokifanya ni yeye mwenyewe atastand vipi sasa. Kama atajituma enough, ataamini kwamba ana uwezo wa kuchallenge kwenye eneo la pembeni, awe ana uwezo mzuri wa kulinda, anapofika eneo la juu awe na uwezo mzuri wa kushambulia, kupiga cross, kusaidia timu kwenye attacking play.
Basi anaweza akamshawishi mwalimu, kwa sababu Fadlu bwana anaamini kwenye performance. Yeye hana mambo ya sijui ya nini, kwa sababu wachezaji wote wa Simba msimu uliopita walipewa nafasi. Wakina Mutale, wakina Deborah Fernandez, wakina wote walicheza, lakini baadaye ndo akaja akapata wale pure ambao anaamua kuanza nao mara kwa mara kwenye kikosi.
Ni mchezaji wa tatu kama sikosei wa wazawa, kwa sababu baada ya Morris Abraham ameongezeka Semfuko, huyu ni watatu wa wazawa. Ni test ya aina gani ya wachezaji wa wazawa watatu ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba?
Of course huko sahihi. Of course ni katika kitu ambacho nilikuwa nakizungumza sana kwamba Simba katika kitu ambacho kilikuwa pia kinawaangusha ni kutafuta zile quality za wachezaji wa kizawa za kutosha kwenye timu. Kwa sababu hata mara ya mwisho kama unakumbuka Singano, wakati Simba wanachukua ubingwa, wachezaji wa kizawa nao walikuwepo wale top level. Kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Aishi Manula ndo alikuwa golini. Umeelewa, kulikuwa kuna John Bocco. Kwa hiyo wachezaji wa kizawa ukipata bora ukamixi na wale wa kigeni bora, unapata timu bora sana. Kwa hiyo Simba wanachokifanya sasa hivi wanatengeneza timu ambayo ina mchanganyiko mzuri wa wachezaji wa kimataifa na wa kizawa. Manake ukimtizama mtu kama Semfuko ni of course ni mchezaji mdogo, lakini katika wachezaji ambao wana perform zaidi kwenye eneo la kiungo kwa umri wake kwenye ligi, of course yeye ndo the top.
Quality yake.
Si ndio?
Of course.
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Morris Abraham, tizama ufundi wake, ni miongoni mwa the best skillful players kwenye ile AFCON ya mwaka 2019 chini ya miaka 17 iliyofanyika Tanzania. Yeye pamoja na Kevin Jones ndo walikuwa the most skilled players. Wana uwezo mkubwa wa kunyumbulika. Ni left footer mzuri, ana creativity nzuri, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza. Ni mchezaji ambaye ameshawahi kuitwa kwenye senior national team ya Tanzania. Kwa hiyo ukicombine hiyo unapata quality fulani ambayo ni bora. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu nawapongeza Simba kwa kuamua sasa kuja pia na wachezaji wa kizawa ambao wana uwezo mkubwa, wakicombine na wachezaji wa kigeni unapata timu nzuri. Sio kwamba misimu ya nyuma kipindi Simba wanachukua ubingwa walikuwa sajili za nje hazigomi, zilikuwa zinagoma. Umeelewa? Kwa mfano hata kwenye maeneo ya pembeni kwa Shomi pamoja na Mohamed Hussein wamekuja ma fullback kadhaa pale, lakini wameshindwa kuperform, wameondoka zao. Umeelewa? Ukija kwenye eneo la beki wa kati kulikuwa kuna Erasto Nyoni, kuna kipindi fulani kabla ya kuja kuondoka. Aishi Manula, umeelewa? Waliamini kabisa hatuna haja ya kusajili goalkeeper wa kimataifa kwa sababu Aishi Manula ana perform vizuri. Umeelewa bwana? Ukija kwenye maeneo ya midfield, walikuja ma midfield wakafeli, lakini Jonas Mkude alikuwepo ana perform vizuri. Kuna kipindi alikuwa ana partner na James Kotei. Kabla baadaye James Kotei na yeye kuondoka kaja Gerson Fraga na ma midfield kadhaa wakapita hapo kina Tadeo. Si ndio bwana? Yaani wachezaji wa kimataifa walikuwepo, lakini hata kama wakifeli kuna wachezaji wa kizao ambao wanakupa grade A ya performance. Sasa safari hii Simba hicho wanachokifanya wanaenda kwenye right path. Unachukua wachezaji ambao ni grade nzuri ya kizawa, wakija kucombine na wale wageni unapata timu bora. Unaelewa? Ya, kwa hiyo nawapongeza Simba Sports Club, ni mchezaji mzuri, kijana, na ataisaidia Simba kwa miaka kadhaa ijayo.
Heavyweight, tumezungumza mengi sana kimichezo kuhusiana na mchezaji mpya wa Simba ambaye ametambulishwa hivi punde, Anthony Mligo ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein. Young Africans nao pia wanasajili. Tugusie tumalize malize kwa Young Africans.
Yes. Ya, Yanga pia wanasajili, ya, ni wanaboresha timu yao. Ulikuwa unataka tugusie wapi?
Yaani namna sajili zao ambazo wanasajili ni kama maboresho madogo madogo sana.
Maboresho, of course maboresho makubwa kwa sababu kaondoka Aucho, kaja Bala Musa Conte, wamemuongeza Lasine hapo, wamemuongeza Celestine Ecua. Ni hao wote ukijaribu kufuatilia ni wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri. Ni vijana pia. Tofauti tu ni kwamba Simba safari hii wameamua kusajili wachezaji wa kimataifa ambao ni experienced enough. Yanga wao wamesajili wale vijana. Kwa hiyo itategemea sasa. Na lakini kwa upande wangu naona ni wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri tu wote ambao wametambulishwa, wachezaji wazuri. Ambaye mimi sina matumaini naye sana ni Andy Boyeli.
Kweli unashaka naye.
Huyo tu peke yake ndo ninashaka naye katika hao ambao wameshawatambulisha. Huyo ndo ninashaka naye. Sawa. Yeah.
Bana Heavyweight, tumezungumza mengi sana ya kimichezo mimi na wewe, natumai next time tutakuja kuyamulika yale yote ya kimichezo. Kwa leo shukrani sana Heavyweight.
Haya, nashukuru ndugu yangu, asante.